Karibu Tuzo Online.
Namoni obetaka masala ya bien.
Bwana, kwanza watu wanataka kujua goli tano kwa Kikongwe inaitwaje?
Ah, mitano.
Mitano.
Mitano peti moto.
Mitano.
Na tano inao maana nyingi sana Master Nanga.
Maana ya kwanza tuanze moja mpaka tano. Maana ya kwanza.
Hii ndio ushindi wa kwanza tangu ligi imeanza. Tano mkubwa.
Ndio.
Usomona?
Ndio.
Kitu wa pili juu ya kitu gani? Juu ya tano.
Ndio.
Kuna mtu anatimiza mwaka 25 hajaingia makundi mwenye kimataifa, hajafanya kizuri.
Ndio.
Panao tano.
Ndio. Hiyo tano ya pili. Tano ya tatu.
Jumatano ambayo inakuya.
Ndio.
Waarabu wanaleta musiba hapa Tanzania mwenyewe uwanja. Tano hiyo. Unasema Master Nanga?
Ndio.
Hiyo tano Hiyo ni tano wa tatu.
Hii twende ya nne. Twende ya nne.
Inatosha Master Nanga. Ilikuwa iko wazi Master Nanga. Ilikuwa iko wazi. Huwezi zuia football ya Simba ukute Simba ambayo imetimia. Hamna mtu anaweza fungana nayo Simba.
Kwa ni kama vile
Somo na ndembo bato babetaka.
Bwana, ni kama vile leo Mtibwa waliingia kichwa kichwa au zile kadi nyekundu mbili ndo zinasababisha nyie mkawa mkeka wa bao tano.
Mtibwa hajaingia mwenye kichwa kichwa.
Ndio.
Mtibwa ameingia kamili, Mtibwa ameingia amejipanga, akiingia pia kama kinara ya kitu gani? Ligi?
Ndio.
Alikuwa juu.
Alikuwa nafasi ya pili.
Wa pili, alikuwa juu yetu sisi. Wasoma alikuwa juu ya Simba. Kwa aliingia amejipanga kizuri. Ila sasa amekutana timu ambayo iko bora zaidi yake mara 3,000.
Ndio.
Tuko juu zaidi ya yeye. Ndio kipigo ile umeweza kukutana nayo pale. Iliyotokea ni mafauro, kucheza rafu, makadi natokea pale Master Nanga, tumepiga mtu.
Leo Mzamiru Yassin kama vile amezaliwa upya. Kwa kweli unazungumzia.
Master Nanga sio leo tu. Fatana naye mamechi ambayo tangu ligi imeanza. Kuanzia hapa Tanzania hata mwenye kimataifa football ambayo viungo yote ya uto wanao kitu ya kujifunza juu ya Mzamiru.
Viungo wote?
Ndo Master Nanga, angalia jinsi ambayo Mzamiru anacheza. Ukitaka kiungo kuwa mzuri, angalia jinsi ambayo yeye anacheza Mzamiru.
Ndio.
Football ambayo anacheza Master Nanga, amona mtu anaweza.
Ndio. Bwana, mashabiki wanatamani kujua leo nyinyi mliwawini sehemu gani Mtibwa kuwashushia rungu tano?
Kila kitu. Mwenye midfield, eneo yao ya beki.
Ndio. Ndio.
Pale mbele amona kitu alifanya. Ndio kitu ambacho tuliwashinda, ubora wa kikosi ya Simba.
Ndio.
Na mbinu za kocha ya juu sana.
Ndio.
Papa le metre na biso Mugunda. Una hata lelo na lati loko la ye.
Umevaa kama Mgunda.
Lelo na lati loko la ye. Tala kaka peti na yo ndenge na lati lelo. Omoni eh?
Ndio.
Leo nimevaa kama mwalimu yetu Mugunda. Sasa hapa hata magoli tano unajua pa kuificha. Tala kaka peti na yo. Omoni, tala kaka. Ha? Omoni ndenge na lati lelo.
Sasa hii style inaitwaje?
Inaitwa Gadi Jeans.
Gadi Jeans.
Gadi Jeans.
Kwa Kiswahili.
Yani Guardiola Jeans. Maana Mugunda anavala jeans.
Ndio.
Ambaye eke yake ni kitu gani?
Guardiola.
Guardiola mwenyewe.
Ndio.
Pep Jose Guardiola anavala kitu gani? Jeans. Kwa hii ni God Jeans. Tala ka peti na yole lelo ndenge na lati. Na lati bien.
Bwana, sasa safari ni kama vile mmeianza, ligi ni kama vile imeanza. Simba ya hivi karibuni ni kama vile ilikuwa imemisi sana kushinda mabao matano kwenye ligi. Mara mwisho mlishinda mabao 4. Safari hii anayekuja, salamu zitakuwa ni ngapi?
Yaani sema kitu moja.
Ndiyo.
Simba ndio timu pekee mwenye ligi ambayo huwa inatoa kipigo ya juu kuliko timu nyingine yote.
Ndio.
Simba ndio timu ambayo huwa inatoa kipigo ya juu kuliko timu yote.
Ndio.
Kuna wengine ushindi wao ili wapate ni kupewa penalti ya nje ya 18 ndio wanakamata ushindi.
Nani amepewa penalti?
Kila mtu anajua ni watu gani tunaongelea juu yao.
Nani hapo? Na watu wanataka kuwajua nani amepewa penalti leo.
Masiku ya jana mutani uto. Sasa Master Nanga watu mpaka musaada mpaka uweke wimbo ya mwenye Rozi mwenye Mwando ndio akamate ushindi.
Ndiyo.
Alafu si angalia jinsi ambayo tuna bado tunyimwe penalty, ma offside ya uongo ila tutapia mtu tano.
Kwa leo ni kama vile alikuwa anakufa ngapi?
Mengi sana Master Nanga.
Pape Ousmane Sakho amerudi, amerejea. Kwanza watu wanataka kujua kwa kweli ulimisi kiasi gani kuona Pape Ousmane Sakho akiingia kambani?
Yaani hii ni way to the World Cup.
Acha utani.
Mimi ndo nakwambia.
Wewe?
To the World Cup.
Kwamba muda wote
ndo anaelekea World Cup na Senegal. Hii ndio kiwango alikuwa anasubiri kocha wake. Master Nanga. Na ndio hii unaweza ona football acheza pale mtu gani unaona anacheza?
Kiungo gani hapa ya Tanzania anayo kiwango kama ya Sakho? Mtu gani wa ligi yote?
Watu wanasema Azizi amemzidi kila kitu Ousmane Sakho.
Ah we. Yo Master Nanga, azala nini?
Eh?
Azala nini?
Wanasema amemzidi kila kitu.
Katika mamechi wote Aziz Ki ana goli ngapi wa ligi?
Kwa hicho ndo kigezo.
Sasa yeye leo mechi tu ya leo amepiga goli 2 Sakho.
Ndio.
Sakho anao goli bora Afrika, Master Nanga. Google pale angalia. Aziz Ki anao kitu gani?
Tunazungumzia kwa kile ambacho Aziz amekionyesha na Sakho amekionyesha. Watu wanasema yeye ni zaidi bwana. Kwa nini kwako wewe, kwa upande wako wewe unasema Sakho ni bora kuliko Aziz?
Sakho ni bora, anafua magoli kizuri.
Ndio. Ndio.
Sakho ni bora football, anasema mwana mtu anacheza.
Ndio.
Sakho ni bora kwa sababu kwanza ni mwepesi kuliko mtu yoyote.
Sawa.
Kitu pekee Aziz Ki alimzidi Sakho ni urefu. Na yenyewe tena kidogo ndio kitu alimzidi. Huwezi fuatana nayo. Master Nanga.
Pole pole pole.
Messi. Huwezi linganisha Sakho na huyo mtu. Mamechi wote anacheza Master Nanga, wewe fanishana naye.
Ndio. Bwana, Simba ni kama vile mwanzo mlikuwa mnalalamika ishu ya marefa, lakini leo watu wanasema refa kwa upande wenu, lakini kuna wakati watu wanasema refa amewabeba. Mashabiki wa Yanga walikuwa uwanjani wakionyesha alama ya mbeleko.
Sasa waulize Simba ilibebwa wapi siku ya leo?
Kuna faulo nyingi wanadai kwamba refa alikuwa
Mfano kama ipi Master Nanga?
bwana zimeonekana.
Mtu tajane nayo, niambie ilikuwa hii, ilikuwa hii.
Chama na kitenge ya kwanza, watu wakasema kwamba mbeleko hiyo. Mashabiki wa Yanga walikuwa uwanjani.
Ni washabiki wa Yanga, acha waongee. Unajua watu wa Yanga Master Nanga kitu moya.
Ndio.
Ni watu ambao sasa hawajui football. Na hii ni kwa sababu ya marefa. Marefa wanafanya watu ya Yanga waamini kwamba wajue football mwenye tofauti. Watu wa Yanga sasa hii wanaona mchezaji akichezewa faulo katikati ya uwanja, wanaamini inatakiwa penalty.
Ndio. Mashabiki wa Yanga.
Wanajua hiyo ndio football. Kwa sababu gani? Penalty wao wanapewa nje ya 18. Kwa wanajua kwamba football ndio iko vile, mtu akichezewa faulo hata akiwa mwenye katikati wa uwanja lazima iwe kitu gani? Penalty.
Sawa sawa.
Watu ya Yanga wanaamini mchezaji wa timu pinzani ya timu ambayo wewe unafuatana nayo unataka ikamate ushindi, mchezaji hata akishika football ndani wa 18 kama leo ambayo mchezaji ya timu gani ya Mtibwa alikamata football ndani wa 18, refa akapeta. Wao wanaamini kwamba ile ilikuwa ni sawa, haikuwa mwenye penalty. Washatengenezwa kibaya na marefali.
Sawa.
Sasa ndio wakikuwa mwenye kimataifa unakutana na marefa wanaongea Kiarabu tu kule Master Nanga, hali inakuwa ngumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaona kama wenyewe ndo kitu gani, wanaona wenyewe sasa ndo wanaonewa. Kumbe kule ndo football inachezeshwa. Washazoea kule mwenye kubebwa, mwenye kitu gani, mwenye kitu gani.
Ndio.
Ni pole tu unawapa.
Tarehe mbili Young Africans anashuka dimbani bwana. Hebu sema lolote, watu wanataka kusikia MC.
Yanga Afrika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.